Mpendwa mtazamaji wangu, sasa tunaingia katika wakati mzuri sana, wakati wa siku 10 za maombi. Kanisa la Waadventista wa Sabato linao utaratibu mzuri ambao mwaka unapoanza tunakutana kama kanisa zima ulimwenguni kuomba pamoja, kumshukuru Bwana kwa yale ambayo ametutendea. Ninakualika rafiki yangu mahali popote utakapokuwa, ujiunge katika mpango huu mahususi ambao kote ulimwenguni Waadventista wa Sabato wanawaalika na marafiki zao ambao sio Waadventista kukaa pamoja na kumuomba Mungu, kumshukuru kwa kile ambacho Mungu ametufanyia. Tunakuwa na uzoefu mzuri ambao tunakutana na shuhuda nyingi za watu ambao mwaka uliopita waliomba na Bwana aliingilia kati. Tunapoanza mwaka mwingine 2024, mpendwa mtazamaji wangu, tunamwomba Mungu atupatie ulinzi wa maisha haya, atupatie ulinzi wa mipango yetu. Tunapanga mipango mingi kama wanadamu, lakini lazima tumhusishe Mungu katika mipango yetu. Lazima tumtangulize Mungu kuwa wa kwanza, kwa sababu mpendwa mtazamaji, chochote kinachoanza na Mungu kinamaliza na Mungu. Tunapoanza vizuri, tunakuwa na confidence kwamba katika mwenendo wote wa mwaka huu tutakuwa pamoja naye kwa sababu tumeanza naye. Tupo katika kipindi ambacho ulimwengu unajawa vitisho vingi kuhusu maisha haya, kuhusu uchumi, kuhusu familia, kuhusu mambo mengi sana. Lakini sisi tunapoanza na Bwana tunakuwa na ujasiri moyoni wa kutembea, kwa sababu yule ambaye ndiye anayeshikilia maisha yetu tumemhusisha katika mipango yetu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, siku hizi 10 za maombi sio siku za kiutamaduni, sio siku tu za mazoea, sio kwa mujibu wa ratiba. Ni siku mahususi sana kutusaidia sisi kuanza mwaka huu tukiwa na uhakika kwamba yule aliyeianzisha safari yetu ataihitimisha. Katikati ya kipindi hiki chenye vurugu nyingi, kipindi ambacho ustawi unapungua, vurugu kila mahali, vita, maombolezo yamekaa kila kona ya dunia, sisi tunakuwa na ujasiri, tunakuwa ni mkono wa msaada wa kuwafariji wengine, kwa sababu tunakuwa tumeanza na Bwana. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wangu, leta masumbufu yako, leta shida zako, leta hoja zako kwa Bwana. Ongea naye katika siku hizi 10 zinazoanza tarehe 10 mpaka tarehe 20. Mwambie Bwana haja ya moyo wako. Mwambie Bwana unataka kuanza naye. Mwambie umejaribu miaka iliyopita kufanya mwenyewe umeshindwa, sasa unataka kuanza pamoja naye. Mpatie sononeko lote linalokusumbua. Mpe kile ambacho kimekulemea moyoni mwako. Mpe Yesu, yuko tayari kubeba changamoto zako. Mpendwa mtazamaji wangu, tutakuwa na kipindi cha maombi, tutakuwa na kipindi cha neno fupi, tutakuwa na kipindi cha kupata uzoefu wa yale ambayo Bwana amefanyia watu mahali fulani duniani. Huenda mpendwa mtazamaji, jambo ambalo linakuwa ni mzigo mkubwa kwako, ukakutana na ushuhuda wa mtu ambaye yeye kwake limeshapita, Bwana amemfanyia. Hiyo itakupa moyo wa kusonga mbele kwamba kama alifanya kwa mtu fulani, basi na kwako atafanya pia. Nikutakie wakati mwema na maandalizi mazuri, mpendwa mtazamaji, ya siku hizi 10 za maombi, siku ambazo tunakaa miguuni pa Mwokozi, tunaongea pamoja naye kama kanisa, tunaongea pamoja naye kama familia, kama jumuiya. Wote tunalia, tunasema Bwana, hatuwezi peke yetu, tunataka wewe uanzishe mwendo, wewe uwe mbele, malaika zako walinzi wawe nyuma, sisi tuwe katikati. Tunahitaji mkono wa Bwana, tunahitaji ulinzi wa Bwana, tunahitaji Bwana aangaze mwaka wetu, changamoto azirahisishe, magumu atupitishe, ili inapofika mwishoni wa mwaka huu, mpendwa mtazamaji wangu, tukiwa tunaingia katika mwaka mwingine 2025, wote kwa pamoja tunyanyue mikono yetu juu, tuseme kama si Bwana Israeli na aseme sasa. Bwana akubariki na kutakia wakati mwema na maandalizi mema katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.